Gentlemen, yeah, welcome. Nimerudi tena kama nimekasirika juu ya Shiru wa GP. Nimeona Shiru wa GP alikuwa amepeleka, sijui ni juzi ama ni lini, alikuwa amepeleka Tash kwa lawyer kuclaim watoto. Lakini yes, ninakubaliana na Shiru wa GP kana kwamba alikuwa rafiki wa karibu wa Betty Bayo, na pia wakati ambao Betty Bayo alipelekwa pale AAR Hospital. Of course, after Betty Bayo kuitishwa 260 ya admission ama sijui ilikuwa ya emergency na kusema hana na kukaa nje mpaka 6. Actually, Shiru wa GP ndio alipeleka hizo pesa asubuhi. Hiyo hapo alifanya vizuri. Lakini wacha nimpee tu maua yake. Lakini hapa mahali amekosea ni kupeleka Tash kwa lawyer. Sijafurahia. You guys, achani take it from this perspective. Kanyari, hawa watoto ni wake amezaa. Kanyari alikosana na Betty Bayo, hakukosana na watoto. Juu kama Kanyari angekosana na watoto, hao watoto wangekuwa wanakuja kumsalimia. Ule Tash, sijui wamekaa na Betty Bayo for how long, but Tash alipenda bibi, hakuwa anapenda watoto. Yes, mnaweza sema Tash ni responsible father, but atakuwa step father no matter what. Na vile step father anaweza angalia hao watoto, sio vile biological father ambaye ni Kanyari ataangalia hawa watoto. Okay, to me, huyu Tash atakuja aoe bibi. Does it mean mukipea Tash hao watoto, hao watoto watalewa na step mother na step dad? Of which mumeshaona ma movies mingi, hata vitu zingine mnaonanga personally vile ma step huwa wanatesa watoto wa watu. Let us agree on that. Lakini Kanyari at least akioa na asikie kuna mtu anatesa watoto wake, vile mimi najua Kanyari hata anaweza ua mtu. Juu hao watoto ni biological father, wanalelewa na yeye. Sasa imagine Kanyari hajawahi kosana na hawa watoto wake, lakini nyinyi Shiru wa GP unataka kukosanisha Kanyari na watoto wake, wakati ambao unapeleka Tash kwa lawyer akaclaim watoto. Okay, to some extent naweza sema huyu Tash ni kama ako after something. Maybe ako after properties za Betty Bayo, ama maybe ako after hizi pesa za matanga zenye watu naona wakichanga mamilioni, sijui Uhuru milioni, sijui Kindiki milioni, sijui Gachagua milioni. Acheni niwaambie, hawa watoto wakiwa wawili, Sky na Dani, wao ndio wanajua Kanyari, wao ndio wanajua Tash, wao ndio watasimama waseme tunataka kukaa na Kanyari, tunataka kukaa na Tash. Sisi hatukatai, uamuzi ni wao. Lakini Shiru wa GP, wacha kuforce issues. Kama ni huyu brown skin unamtaka, enda kwake, lakini watoto muachane na wao kabisa. Enda uolewe na huyu brown skin Tash, lakini uache kugonganisha Tash na Kanyari. Nimeona Kanyari amekasirika sana, ameenda mpaka akasema watoto ni wake na hawezi nyang'anywa watoto wake akiwa hai, na akasema haezi itikia watoto wake wagawanyike akiwa hai. And I agree with Kanyari. Acha niwaambie nyinyi, sio rahisi. Kanyari analipianga huyo msichana wake half a million. Msichana wake anasoma international school, kijana wake anasoma international school, kijana wake anamlipia 350. Nataka mjue hivyo. Alafu mnataka kukuja kumnyang'anya watoto. Watoto wenye aliproduce sperm ikaenda ikapatana na ovum ikatengeneza kademu. Hapo kuna XX chromosomes na kuna XY chromosomes. Eish. Hata mimi mwenyewe. Mimi by the way, wacha nasikianga watu wakisema, like mamangu ananiambianga, hata kama babako ni kiwete, mpe heshima zake. Hata kama babako ni kipofu, huyo ndio babako mwenye alikuzaa. Unajua kuna baba mulezi na baba mzazi. Kwa hivyo baba hata kama ni kiwete, ni mwenda wazimu, apewe heshima. Huyo ndio baba ya mtu. Like for example, mimi naweza sema Kanyari hata akuwe drama guy, hata akuwe con man, huyo ndio baba ya Sky na Dani. Na mimi ile kitu yenye napendea Kanyari, Kanyari alikuwa analisha watoto wake wakiwa pale. Nyinyi unajua nyinyi hamjui chenye mnasema. Kanyari alikosana na Betty kukosana na watoto. Na kama angekuwa alikosana na watoto angewalipia hiyo school fees yote surely. Kwa nini nyinyi online, watu wa online mnataka kunyang'anya watoto Kanyari? Najua mnachukia Kanyari, but kama watoto wataenda kwa Tash, mimi naweza sema sasa watoto wasipewe Kanyari na wasipewe Tash. Watoto wapewe mama ya Betty ama sister ya Betty. Again guys, au watoto ni wakubwa. Au watoto ni wakubwa. Nimesikia pia Uhuru anasema atakuwa na cater for the school fees. Kumaanisha maybe to some extent atasaidia Kanyari. Lakini yani hata hawa watoto wananifanya mimi nilie. I'm a parent too. Juu wakati ambao mnasimama mnasema ati Sky Victor hatawezana na mtu mwingine, ati juu ashakuwa exposed kwa social media, vile ana dance, vile anatengeneza pesa kwa YouTube channel. Eish man. Badala msupport haka kasichana, nyinyi mumeenda pale mumeanza kukatusi. Mpaka nimeona mwingine akisema, oh, katoto ka 13 years kako na matiti, kamejaza matiti sijui nini. Eish, nyinyi watu. Badala tukasupport saa hii kana tu, this is the high time wako kwa toto kana need our support. This is not the high time tunapaswa kwenda kwa mitandao tunaanza kutusi mtoto wa wenyewe. Imagine hizo comments zenu zenye anasoma. Alafu Shiru wa GP, si ukae tu kwa line yako tafadhali, for the sake of this family. So guys, manze muniambie nyinyi maoni yenu ni gani? Muniambie kama vile Shiru wa GP amepeleka Tash kwa lawyer kuclaim watoto, kama hapo amefanya vizuri ama amekosea. Tupatane kwa next video guys.